Tumekuwa tukiomba na kupanga kupata pesa ama fedha ya to finance safe homes and inalingana na vile wengine wanafanya. Kuna nchi zingine kule ughaibuni, haswa upande wa Uarabuni kama Wafilipino na wa Pakistani ambao wamefanya wamejengea watu wao nyumba za kuishi wakati wanapokosa kazi ama wakidhulumiwa. Tunakuwa na nyumba ambao watabaki, ambao sisi wenyewe kama Kenya tutasimamia kupitia ubalozi wetu wa nchi hiyo. Kwa hivyo Wakenya hatutataka tena kuona Mkenya ambaye anarandaranda ama amepoteza kazi ama hana makazi, atakuwa anabaki hapo akitafutiwa vyeti vyake ya kusafiri kurudi nyumbani. Ni aibu sana kuona Wakenya wakilia na wakikaa barabarani wakikosa makao. Sisi ni serikali ambayo tuna heshimu na tunalinda wa Kenya. Kwa hivyo hii mpango ni kuleta heshima kwa Wakenya na pia kuhakikisha kwamba Wakenya wakienda ng'ambo wanarudi salama salimini.